Hii hapa ni Infotainment ya Red Pro Media. Mimi ni Tembo Felix Baitu, naomba nikusogezee story kutoka maandishi matatu USA kule nchini Marekani, mjini New York, kumuhusu Jay-Z. Moja kati ya story kubwa ambazo zilikuwa zikimwandama zaidi pia na yeye ilikuwa ni kuhusiana na ile issue nzima ya ubakaji, ambayo pia leo hii imetoka taarifa kuhusu namna ambavyo uendeshaji wa kesi imekuwa na vitu kama hivyo, lakini pia maamuzi ya kesi yenyewe. Ni kwamba kesi ya ubakaji dhidi ya rapa Jay-Z imetupiliwa mbali na wakili anayemwakilisha mlalamikaji. Kulingana na jalada la mahakama lililotolewa mjini New York kule nchini Marekani, pia mlalamikaji hataweza tena kufungua mashtaka kama haya dhidi ya Jay-Z. Umeona bwana, mawakili Tony Buzbee pamoja na Antigone Kuris wamefuta kesi kwa hiari. Hii ni baada ya kesi hii kuonekana kama ya mchongo fulani hivi ya kutaka kupata pesa kutoka kwa Jay-Z na hapatakuwa na ushahidi wowote wa madai ya mlalamikaji. Baada ya kesi hiyo kuweza kufutwa na mawakili, Jay-Z ameandika kwamba kesi hii ya madai haikuwa na mashiko na kamwe haikuenda popote. Ni stori za uongo walioiunda, nisingependa mtu yoyote apitie nilichopitia. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiandika mkali Jay-Z. Noma sana. Hiyo ilikuwa ni Infotainment ya Red Pro Media. Mimi ni Tembo Felix Baitu, usisahau kusubscribe pale mjini YouTube, tunatumia kama Red Pro Media.